Huyu Mshindo anajifanya mjanja sana. Maiti ya mtoto kaipeleka wapi? Au ameshakizika? Hapa kuna mchezo umefanyika. Nimetumia nguvu kubwa sana, mwisho wa siku nimeambulia manyoya, ila sijawahi kushindwa. Shetani nisaidie kwa hili. Welini, tuondoke mwanangu, tuondoke mwanangu, hebu tuondoke. Weni, tuondoke.
Hii hali ilishawahi kumtokea Nilu, walimgandisha hivi hivi. Wachawi wa hiki kijiji nimewanyoshea mikono.
Sasa wanapata faida gani? Nawachukia sana wachawi.
Nani kafanya hivi? Nawauliza, nani amefanya hivi? Ninawauliza. Tusitaki kuvurugana. Aliyemgandisha Mapombe naomba amgandue, maana mnafedhesha msiba. Narudia tena, naombeni mumgandue Mapombe. Ah, hamtaki kunielewa eh? Sasa naenda ndani, naenda kuongea na mizimu. Kama ni mwanamke amemgandisha Mapombe, nataka ingie kwenye mwezi wake mwezi mzima. Kama ni mwanaume, nataka apate busha. Na hesabu 1, 2, 3.
Afu Sauda, nakuona tu macho yako yote yalikuwa yanalenga kwangu. Yaani ukaniona mimi ndo mtuhumiwa wako. Sasa nasema hivi, sio kuganda tu alivyoganda huyo Mapombe. Yaani hapa atapotea mtu mzima na akili zake.
Unasemaje we mama?
Umenisikia?
Na kuheshimu sana, lakini huko unapotaka kuelekea nitakuvunjia heshima. Lazima ufuate mila na desturi za ukoo. Hapa lazima kwanza nimzike Sara na alafu mambo mengine yaendelee.
Wewe kwanza unapotoboa hilo tobo lako hilo aliyokupasua Mungu, ujue nani unaongea naye. Mimi bado mkwe wako. Alafu hiyo heshima unataka kunivunjia mimi heshima, nitaenda kuichomea welding. Umenisikia sijui? Yaani mimi nasema hivi, sikuogopi wewe nguruwe wa kijani wala hao mapaka wa bluu. Yaani hapa wataendelea kufa watu. Yaani mimi mwenyewe kwanza nimejipanga, nipo kadri gado. Umesikia wewe? Yaani hapa mpaka nimpate mjukuu wangu ndipo hapa salama ipo, vinginevyo wote mtakwisha.
Unasemaje wewe kikongwe?
Umenisikia?
Mshindo, mimi najua wewe ni jeuri, tena ni mbishi kweli kweli, lakini juu ya hili lazima tuwe mpole. Ukubali umpe kile kichanga Sairata akazike mjukuu wake. Tofauti na hapo usije ukanilaumu mimi.
Mwenyekiti, unajua cheo ni dhamana tu, lakini unatuongoza watu ambao tuna akili zetu. Alafu usichokijua mimi nimesoma masuala ya sheria nayajua sana, basi tusikuwa na bahati. Mimi ninachofahamu katika utashi wangu, Katika kusikiliza kesi zinatakiwa ziwepo pande mbili, mlalamikaji na mlalamikiwa. Lakini nakushangaa Sailata hapa simuoni. Alafu mmenichukua kwa mikiki mikiki mnaleta ofisini. Kule ndani mbona mniingize? Nataka tuanze kukaa tuongee hapa, tunataka kuzungumza nini? Peleka huko huko ofisini, muite Sailata tuzungumze hili jambo.
Hiyo ndio shida yako, unajifanya mjuaji sana, yaani kila kitu unajua wewe. Nikilipeleka ofisini nikaita wajumbe wangu wote, basi jua jela inakuita. Kwa sababu Sailata kanifuata hapa, yani nia yake moja kwa moja ni polisi. Ila kwa huruma yangu nikasema Mshindo mimi ni wa kwangu. Nikamwambia Sailata usifanye hivyo, niachie mimi, Mshindo namuweza. Na ndio maana nimekuita kwa utu na ustaarabu kama mkubwa mwenzako na kuelewesha kwa hili.
Tuingie huko huko ofisini, huko kuna wajumbe, kuna nani, watoto wamekamilika. Ita upande waliolalamikia, kesi isikilizwe. Kama polisi kama vipi, nipelekeni.
Hebu sikiza nikwambie kitu babangu. Mimi naona ni bora tu kakubali jamani, kwa sababu ili jambo unaweza ukalichukulia dogo, mwisho wa siku yakaja kuwa mambo makubwa.
Baba yako ni jeuri, wacha tuonyeshane na kufunga. Si ndio unachokitafuta? Na umri wako utaenda kukutana na manyapala, wana wazimu wewe.
Hebu subiri kwanza mwenyekiti. Sasa hayo manyapara hapa ameingiliaje jamani? Baba, hebu kubali basi jamani. Wewe unafikiri mimi sina uchungu babangu? Kati ya mimi na wewe nani ana uchungu zaidi? Mimi naomba tu ukubali ili jambo lisiende mbali zaidi jamani, tusifike huko, si ndio?
Wewe naye mwanangu unakuwa kama maharage ya Mbeya, maji mara moja tu laini, huyu anapiga mikwala. Alafu mimi siwezi kupigwa mikwala. Wewe mwache, mimi twende, asikutishe mwanangu. Wewe niaminie mimi. Kwanza mimi nina uwezo wa kusimama na kuongea. Mimi navijua vifungu vya sheria. Hiyo 11 tu mstari wa ngapi nini nini? Najua vizuri tu. Wewe mwache tu, mimi siendi.
Basi sikiliza nikwambie. Kama una mtoto mwingine usinisikilize. Lakini kama mimi ndio mtoto wako, naomba unisikilize kwenye hili swala. Hebu fikiria basi babangu, mimi sitaki nikupoteze, nina wewe wewe tu. Sina mama, umebakia wewe tu babangu jamani.
Sasa hapo mwanangu, yani mimi kwa heshima yako wewe. Tena hayo maneno uliosema kwamba kama kuna mtoto mwingine, mimi sitaki mwanangu kukuwaza. Mimi nimekubali kwa sababu ya mwanangu, sio kwa sababu yako wewe au sio kwa sababu ya polisi. Mimi namsikiliza tu mwanangu, lakini mkishi nimekumind.
Hapa ndo panapokustahili. Hivi wewe ni mama gani usio na uchungu na mtoto wako? Eh? Sara amekufa unakataa kweli nisimzike mimi? Nisikilize vizuri we mama. Nasemaje? Mimi Sara lazima nimzike kwa sababu Sara ni halali yangu. Nimemuoa na nimemalizana na wewe kwa kila kitu. Utabaki hapa mpaka mimi nimalize mazishi ya mke wangu. Hapa ndo panapokustahili. Mwangalie vile roho yake kama sura yake.
Kaja kaja mwenye upanga kaja.
Kaja kaja mwenye upanga kaja.
Jini kaja kaja mwenye upanga kaja. Kaja leo kaja mwenye upanga kaja.
Kaja kaja mwenye upanga kaja.
Kaja kaja mwenye upanga kaja.
Kaja kaja mwenye upanga kaja.
Jini kaja kaja mwenye upanga kaja. Kaja leo kaja mwenye upanga kaja.
Kaja kaja mwenye upanga kaja. Huu ni mrumbarumba, wengine kuita chivumbasi. Unapopata mgonjwa anayesumbuliwa na mapepo na majini, hii ndo tiba yake. Hii dawa matumizi yake, unachemsha, unamfukiza, na kumnywesha na kumuogesha pia. Lakini zaidi yake ni kwa wale wanaume. Namaanisha nguvu kazi. Mimi ndo Vava milionea tajiri wa madawa. Mwanangu, mwanangu, mwanangu we.
Soma kitabu mwanangu we,
Tabo mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Oh, mwanangu, mwanangu, mwanangu we.
Soma kitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Oh, mwanangu, mwanangu, mwanangu we.
Soma kitabu mwanangu we, uijue miti mwanangu we, ila kaa ukijua mwanangu we, hakuna mganga.
Tabibu wetu, ukitaka kwenda mbali basi nenda peke yako, ila ukitaka kufika nenda na wenzako. Nikiwa na maana sisi tunahisi kuna siri umetuficha. Kweli umetufundisha vitu vingi sana. Umetufundisha kuhisi vitu vya karibu na vitu vya mbali. Umetufundisha kujua vitu kwa haraka zaidi. Umetufundisha kuwa na upeo ambao ni tofauti na binadamu wa kawaida. Tunaomba utuweke wazi tabibu. Huenda hiyo siri ndio inayofanya watu wanapigana kila siku. Tuweke wazi ili tuweze kukulinda.
Ni kweli anachosema Mwandola. Naomba tuweke wazi tabibu. Ni nini hichi kinachopiganiwa?
Hakika mmekuwa, lakini hampaswi kuingizwa kwenye huu mtihani. Baba yangu aliyenirithisha ndiyo aliyeificha hii siri kwa muda mrefu. Acha niwaambie, kwa sababu linaweza kutokea tatizo na mkashindwa kukabili. Vijana wangu, kila mganga ana kitabu. Kizigo ana kitabu chake, lakini pia Vava ana kitabu chake. Nyinyi hamjapata vitabu kwa sababu mmejifunza kupitia mikono yangu, hamkuletwa na wazazi wenu. Kuna kitabu kikubwa cha siri ambacho kipo, ambacho siwezi kumuonesha mtu yoyote, ambacho watu wote wanakitafuta, na hata matabibu ambao wako mbali na maeneo yetu wanakitafuta hicho kitabu. Hicho kitabu pekee alikuwa nacho baba yangu mzazi, na kuna sehemu kipo. Hicho kitabu kina dawa zote zenye nguvu na zenye maono. Ukikipata hicho kitabu unakuwa mganga mkubwa sana. Ndio tunachokitumia hata mimi kwa ajili ya kudhibiti uchawi na nguvu zote. Hicho kitabu kinatafutwa na wachawi. Hicho kitabu kinatafutwa na baadhi ya waganga. Kwa hiyo ni kitabu kinatafutwa na watu wote. Siri nzito ipo kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo basi tuendelee kupambana na hii vita. Usikate tamaa. Binadamu ndivyo walivyo ubaya, na njia zetu zisiambatane na njia za wachawi. Tuyashike yale mema tuliolisi kutoka kwa wazazi wetu, tusishawishike na tamaa. Natumaini mmenielewa.
Suzi, mtoto naye pia hayupo ndani. Kwa vyovyote vile atakuwa ni Sailata amemchukua mtoto pamoja na Enieni.
Baba, mtoto wangu baba. Baba mwanangu mimi baba, sasa baba mimi nafanyaje?
Inabidi tuende kwa Sailata.
Sasa tunaenda kule tunaenda kufanya nini?
Wewe ni nani?
Nadhani babako ananijua, ila kwa faida yako unaweza ukaniita Faraja ya Wanyonge. Mnatakiwa kutafuta msaada ili wa mtoto apone. Sailata anataka mtoe sadaka ili kufidia makosa yake ya kuharibu kafara. Eneni ndo kafara yake. Amekosea na kumfanya kuwa kichaa.
Faraja mtetezi wa wanyonge. Na kafara ya nini?
Suzi, unatakiwa umsaidie mume wako. Usikubali akae kwa Sailata.
Nini mwanangu? Utakaa nje hadi saa ngapi? Twende ndani baba. Twende ndani.
Mume wangu, hem subiri basi kwanza jamani.
Sailata, yaani jinsi gani ulivyokuwa katili, ulivyokuwa mwanamke wa hovyo, mtoto wako mwenyewe kizazi chako, baada ya kutuona sisi amekimbia, anamkimbilia mkewe. Yeye anashukuru. Ulikuwa unaenda kumfanya nini tena? Mwanamke mbaya wewe. Yaani Sailata wewe utachomwa moto. Muone kwanza sura lake lilivyokuwa baya, tabia zake na sura lake sawa sawa. Sasa kwa taarifa yako, Sailata, mwisho wako umekaribia. Ulikuwa unajivunia sana, unatamba kwa kumtegemea mwenyekiti, kumbe yule mwenyekiti wewe unampa rushwa. Unampa rushwa. Umempa rushwa hizi mbili. Umempa rushwa hela afu ukampa rushwa. Inajulikana TAKUKURU wanamchunguza. Hivi ninavyokuambia mwenyekiti yuko kikangoni. Wewe na mwenyekiti wako wote mnakwenda rumande. Jinga mmoja wewe.
Tena sikiliza nikwambie wewe mama wewe. Kipindi kile ulikuwa unanionea kwa sababu ninaumwa. Ila sasa hivi unavyotaka nataka. Unavyokuja ndo ninavyokupokea. Sijui umenielewa wewe mama wewe.
Yaani hivyo alivyokuambia mwanangu ndio msimamo wetu. Sasa hivi ukijikanyaga tu umeumia. Na kama ukitaka kuthibitisha hiki kitu tunachomaanisha, wewe unasemaje? Nakuuliza unasemaje? Utuambie lolote. Au unasemaje? Njoo, wewe unajua? Eh? Wewe unajifanya na mdomo? Ah, njoo hapa. Muone kwanza. Njoo hapa.
Baba tuondoke.
Njoo hapa. Wewe unajua?
Baba tuondoke.
Mimi namtamani ujue huyu. Jinga sana huyu.
Nazishika nguvu zako kwa huu muda tu. Waache waende. Kaa mbali na ile familia Sailata.
Weka toto kimbilikimu. Yaani umetokea wapi kuingilia mambo yasiyokuhusu?
Mimi sio mtoto, ni mkubwa mdogo. Mimi ni kivuli. Hata ukienda kuniseti kwenye hizo tunguli zako huwezi kuniona.
Nadhani unijui vizuri. Ngoja nikuonyeshe kuwa mimi ni nani. Kelele tu. Sijui kimetokea wapi kuja kuharibu mambo. Na sijui hata kina nguvu gani. Mtoto mdogo ameniweza.
Hivi wewe mama, kwa nini umekuja kutia gundu kwenye mji wangu? Eh? Yaani toka umefika hapa na uchawi wako, mambo yangu hayaendi kabisa. Yaani nashindwa kuzika kwa sababu yako wewe, nashindwa kufanya sherehe kwa sababu yako wewe. Kwa nini umezidi sana kufanya uchawi wewe?
We kikaragosi changu. Yaani hapa siondoki.
Yaani siondoki kabisa. Kwanza sio msiba wako. Sema msiba wetu. Kwa nini useme wako? Kwa nini hanihusu huyo aliyokufa huko ndani? We vipi wewe? Ha?
Jamani, jamani, ili naomba kutoa shauri na saa hii mambo ya kutetea maneno sio nzuri. Ya vipi, piganeni tu.
Afu wewe acha shobo kwenye misiba ya watu. Unapana pana mdomo hapa kwako. Hapa kwako iwe mwanzo na mwisho. Si unasikia vizuri wewe? Nasemaje wewe mama? Naomba utoke nyumbani kwangu, hapa ni kwangu. Kwani unafanya nini hapa?
Shangazi, embu acha kuwanufaisha watu. Embu angalia watu wote hawa wanakuangalieni nyinyi hapa. Mbona mnatia aibu?
Wewe, shut up. Funga hicho kinywa chako kinachonuka. Hivi wewe si umekuja na maji ya mafuriko? Yaani tayari umeshakuwa mshauri na saa kwenye familia unatoa ushauri. Eh? Shangazi, shangazi, shangazi yako nani mpumbavu wewe? Tena ngoja nimalizane na mpumbavu mwenzako afu nitarudi kwako. Alafu wewe sijamalizana na wewe. Nataka uondoke, mambo yangu yaende sawa. Nataka utoe uchawi wako hapa nyumbani kwangu.
Wewe una akili? Na wewe ndio mchawi mkubwa kuliko wote, si ndio? Bora yule mwenye shobo wa mjini amesema neno la maana. Unawapa faida tu. Familia gani yenye kelele kelele? Yaani kila siku kwenye msiba huu ni kelele tu. Sijui ndoa, sijui kifo, sijui yaani hata ueleweki. Wewe, ngoja nikwambie kitu tu. Mimi na wewe. Yaani ndege wenye rangi moja tunajuana, tunanuka pamoja. Vum. Mimi sitaki tu kukwambia. Wewe ni mchawi tena gwiji wa wachawi. Mbona wewe mimua? Mbona unanipa mdomo?
Baba taratibu.
Unaongea nini?
Wewe mpige sana, mpige kidogo.
Wewe wache waonyeshane, usijifanye mataira watu wazima ovyo. Wache waonyeshane tujue mshindi nani.
Piga kidogo, piga kidogo.
Alafu ni kubwa kwanza. Wanda wazimu. Alafu we mama, ifike wakati utambue kwa nini Mungu amekupa macho mawili na masikio mawili. Maana yake huo unasikiliza sana, huo unaona sana, lakini mdomo kakupa mmoja. Usiwe muongeaji.
Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama,